Cecily Mururi Njagi.
Mururi.
Sasa kuna register ililetwa na petitioner. Unajua petitioner kwa hii kesi ni nani? Unajua nani amewasilisha hii kesi? Ni nani?
Kariuki. Newton.
Mko na uhusiano gani na yeye?
Hakuna.
Hakuna. Unajua kuna register ameleta hapa kotini. Ameleta register hapa na katika hii register ameleta wewe hauko kwa hiyo register
Ya wapi?
Ya the entire constituency. Iko na Gikuyare, Gikuyare yote na wewe hauko kwa hiyo register.
Na nilijipata huko.
Ile register ambayo iko ile ilitumika 2022 hauko.
Niko.
Uko. Sasa si utaambia wakili wako atuonyeshe mahali uliko, tukiendelea na maswali mengine. Anasema ako kwa register, tunaomba tuonyeshwe, koti ipate kuonyeshwa mahali ako.
Yeah, Your Lordship Kiragu Wathuta, I think,
Just in
yeah, Your Lordship Kiragu Wathuta, I think in the interest of saving time, we had gone through that issue when another witness was testifying, and the register that is before the court does not have the name, and an explanation was proffered. So going through the register once again will not change that position. So perhaps the question can be more advanced, or maybe can go beyond that. If Mr. Kamotho can inform the client, the witness, that already that issue is settled, so that then we can move from there.
Very well. Wakili wako anafahamisha koti ya kwamba tuliweza kulizingatia hilo jambo siku ya jana na ikapatikana jina yako haiko. Kwa hivyo hakuna haja turejelee hilo swali tena. Kwa hivyo tukimwambia atafute tena kwa register hautapatikana. So ya kwamba kwa sasa jina yako haiko kwa register ambayo imekuwa ikitumika kwa uchaguzi, especially mwaka wa 2022 ambayo pia ilitumika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Nitakuuliza swali lingine. Wewe ulijiandikisha lini kupata kitambulisho?
202. 202.
202.
Eh.
Ulijiandikishia wapi?
Chicago.
Siakago. Siakago ndipo ulipata ID yako
Eh.
mwaka wa 2002.
Eh.
Na unasema hiyo kitambulisho umekuwa nayo mpaka wakati ulipatia huyu mtu anaitwa juu Jarumbi.
Jarumbi.
Umekuwa na hiyo kitambulisho huo wakati wote.
Eh.
Una uhakika hiyo kitambulisho yako haijaipotea wakati wowote?
Ishaipotea na nikachukua tena hapo hapo Chicago.
Ilipotea lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh, lakini sikukaa sana sababu nilienda nikachukua nyingine.
Ndio.
Eh, hapo Chicago bado. Eh,
So 2015, halafu hukukaa sana ukachukua hiyo ingine lini?
Nikaichukua tu the same same hiyo 2015.
The same 2015.
Eh, yenye sasa niko nayo.
So hukuchukua mwaka ingine?
Hapana.
Hujawahi chukua hiyo ID mwaka ingine?
Hapana.
Una uhakika?
Ukweli wa Mungu.
Sawa, sasa utaonyeshwa ile ID ambayo umeleta mbele ya mahakama na wakili wako. Unaona hiyo kitambulisho ambayo umeleta mbele ya mahakama? Unaiona? Soma date of issue hapo. Date of issue.
2023.
12 January 2023.
2023.
Ndio hiyo kitambulisho.
This document is not marked.
Sasa hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
This document is not marked. If someone pulls it out, it doesn't exist. Is yours marked?
Is anybody's marked?
No, they came separately, so
What do you mean by separately?
you are served the not.
It came with the ID, with the affidavit?
Yes.
It's annexed to the affidavit.
It's an extra, yeah.
But it's not marked as CMN 1, 2, or 3 or 4.
Yeah.
Okay.
Yeah, it was just highlighted as
So I'm showing, she's shown photocopy of ID annexed
yes. It was just CMN2.
to affidavit.
Yeah.
All right.
It's annexed at paragraph 13.
Okay. Ask.
So umesema wewe wakati wako wa mwisho wa kuchukua kitambulisho ilikuwa 2015 na ukasema uko na uhakika.
Eh. Sababu hii ni kuchomeka. Sasa hili nikuja 2023 ilichomeka. Nikarudi tena pale.
So wakati ulikuwa unasema uko na uhakika ya kutosha, huko unajua kuna maneno ya kuchomeka, eh?
Sikupotea. Sasa hiyo siku potea.
Mara gani ngapi ingine imechomeka?
Ilichomeka 230 nini hiyo tu 2023 nikaenda nikachukua. Kwanza hiyo nilikuja hapa Huduma.
I have not yet got a question.
So yes, my lord, the witness has indicated that she first acquired her ID in the year 2002.
Yes.
Then she has held the ID. She held the ID until 2015 when she got a replacement.
Yes.
And
In 2015.
2015.
Yeah.
Thereafter, she has retained, as narrated by herself, that ID to date, the ID of 2015. We have drawn her to now the attention of the annexure to her affidavit, which has a date of issue of 12th
Yeah, so just take her through, take her through it so that she responds. That's where I am now.
January 2023. So, Cecily, uko na hiyo kopi ya kitambulisho? Uko na hii kopi, umeonyeshwa na wakili.
Iko hapa.
Inasema the date of issue ni 2023.
2023 na hii. Na hii ni kuchomeka, ilichomeka sasa.
Ilichomeka. Na unasema hii uliipata kutoka kwa Huduma. Huduma Center.
Hapa.
Hapa. Sawa. Enda kwa hiyo kitambulisho. Kopi ya hiyo kitambulisho. Soma place of issue. Place of issue?
Chicago, wacha niangalie.
Siakago. So Siakago na Huduma Center ni the same.
Si the same, lakini
So wewe ulichukulia Huduma Center.
nilikuja
Na ile iko mbele ya koti ni ya Siakago. Ni kweli?
Lakini si wali
Sawa sawa. Huduma Center ambayo ulichukulia kitambulisho iko wapi?
hapa Embu.
Embu.
Lakini wali
Ngoja. Ngoja swali, eh? Iko wapi ile Huduma Center ulichukulia?
Hapa chini.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Embu.
Embu. So Huduma Center iko Embu. Na kitambulisho ambayo umeleta mbele ya koti inasema Siakago, ulichukulia Siakago.
Waliniitisha details wakaangalia kwa mashine yao.
Nakuuliza, ile kitambulisho umeleta mbele ya mahakama inasema place of issue ni wapi?
Ni ya Chicago. Chicago.
Siakago. Wewe kitambulisho umesema ulichukulia wapi?
Nilikuja mpaka hapa ili itoke haraka.
Embu Huduma Center. Kwa sasa uko na njia yoyote ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni Cecily Mururi Njagi? Kwa sababu ile document ambayo umepea koti na ile maneno ambayo unasema haziambatani kamwe. Uko na nini ya kuonyesha kwa sasa?
ID nilisahau hapo, nilikuwa nimechukua nikasahau.
Sikuulizi story mingi. Kwa sasa uko na nini ya kuonyesha wewe ndiye Cecily?
Nothing.
Hauna chochote.
Sawa, nataka nikuelekeze sasa hadi paragraph 17 ya affidavit yako. Wakili atakuonyesha. Unasema kwa kimombo that the said occasion remains the only time my identity card details were taken. Ndio unasema? So kitambulisho yako isipokuwa ile siku ambayo umesema ilichukuliwa na
Jarombe.
huyu mzee anaitwa Jarombe, haijakuwa imetoka mikononi mwako. Ni kweli?
Hapana.
Na umesema huyo Jarombe sio witness.
Hapana.
Sasa kulingana na vile umetoa habari ambazo haziambatani kwa vyovyote, certificate haiambatani na affidavit, siku ulichukua kitambulisho haiambatani na siku unasema ulichukua, mahali ulichukua kitambulisho haiambatani na mahali unasema uliipokea. Kuna haja gani koti isikize tetesi yako? Ushawahi sema uongo?
Hapana.
Ushawahi sema ukweli? Siku gani isipokuwa kitambo? Sina maswali mengine kwako.
Ms. Mete, no questions, my lord.
Is there re-examination?
Yes, one. Cecily, hii transfer ya usajili wako kama mpiga kura uliufanya kwa hiari yako?
Eh.
Nauliza, uliifanya kwa hiari yako ama ulijipata tu umetransferiwa?
Nilijipata.
Umetransferiwa.
Hata sikuwa najua kama nimetransferiwa.
Uliweza kuweka ombi lolote katika tume la uchaguzi ili uweze kufanya hiyo transfer?
Hapana.
Sina lingine.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I have 5 questions, rather direct. Cecily, umeulizwa maneno ya physical register na ukasema uliona jina yako mahali kwa list. Ebu elezea mahakama hiyo list ilikuwa wapi?
Kwa ukuta wa darasa.
Eleza kwa microphone au eleza
Kwa ukuta ya darasa.
Ndani ya darasa ama wapi?
Nje.
Nje ya darasa. Na kuna register ingine uliona mahali pengine?
Hapana.
Asante. Umesema ya kwamba wewe na wengine majina yenu haikupatikana kwa KIEMS, hamkuweza kupiga kura kwa sababu ya sababu zenye umeelezea. Uliweza kujua kama kuna watu kama nyinyi wenye hawakupatikana lakini walipiga kura?
My Lord, I must object to that question.
Yes, that's beyond what was asked in cross-examination.
Yes, my Lord.
Very well. Let me reframe it. Nyinyi wote ambao walipatikana kama wewe kura zao ziko mahali kwingine, nyinyi wote mliambiwa mwende nyumbani ama mlishindwa kupiga kura?
Tuliambiwa twende nyumbani.
Mliambiwa mwende nyumbani.
My Lord, I think I limited myself to her, so I don't know why he's bringing others. I did not ask about others because she has no...
I think in one of her questions, she said she and somebody, is it Ken?
Alex.
Yes, But when I asked whether they are witnesses, she said they are not.
Alex. Yeah, she said there are no witnesses.
Yes. Yes.
So that's hearsay basically.
Yeah, that's fair.
Very well. They are not witnesses, yes, but then there is a statement of fact that was made.
It could be a statement which is unsupported.
Very well. Ulisema kuna mtu anaitwa Muriuki Jarumbi ambaye alichukua details za kitambulisho yako. Na ukasema, ulisema ni mwanasiasa ama
Ni mwanasiasa.
ni mwanasiasa?
Walikuwa.
Alikuwa anafanya nini?
Nani?
Huyo Jarumbi.
Yule? Hapana, yeye ni wale walikuwa wanaandikwa tu waende kwa maboma wakichukua ma details. Si ati yeye ni mwanasiasa wa nini, wa kuchaguliwa.
Oh. Walikuwa wameandikwa na nani?
Walikuwa wameambiwa na serikali.
Na serikali.
Walikuwa wameambiwa na wenye sasa walikuwa wanauliza hii nini? Wenye walikuwa wanasimama by election.
So Cecily, nataka uelezee vizuri. Umesema walikuwa wanaenda wakichukua
Details.
kwa instructions za nani ama nani alikuwa?
I think we are ended into another examination in chief. This is evidence being extracted now.
I don't know why my learned friends are uncomfortable with the clarifications on matters that they asked. I heard he's just a farmer and something else. So that's what I just wanted to know. I think that answer was given to Mr. Mwongela. So I just wanted to get more details about Muriuki Jarumbi. Unaweza elezea mahakama Muriuki Jarumbi anafanya nini kulingana na venye unajua, na alikuwa anafanya maneno gani hii wakati yenye mlikutana na yeye?
Yeye alikuwa tu anachukua nini, alikuwa anachukua ID na namba za simu ndizo alikuwa anaenda akichukua kwa maboma.
Kwa maboma. Okay.
I already have that.
Very well. Kuna mahali kwa affidavit yako na pia kwa maswali ulioulizwa ulitaja mahali kunaitwa Ruika. Ni mahali kunaitwa Ruika? Nini ilifanyika Ruika?
Ruika tulikuwa tumeenda for campaign.
My Lord, I think counsel is going too far. She said that the paragraph on Ruika had nothing to do with the election date. And
Ruika or Ruku?
There's Ruika and Ruku.
It's in the same paragraph. And because of that, I did not pursue that line of questioning.
What paragraph was that?
There's paragraph 14, my Lord.
My Lord,
14. I did not go into that area. The moment she told me that that was before the by-election date, I did not go into those details.
Don't touch on it either, my lord. I never touched on whatever was happening in his alleged rape.
Well, my Lord, that being the case, are we not in a position to explain, to have the witness explain what period was it?
Just a minute.
In clarification.
Let me see.
You just do not want us to.
Let me just see what I wrote.
Okay, my Lord.
Thank you, my Lord. Appears I'm under siege.
You can stop the time. Okay. I don't see anything from Mwongela on that point.
Mr. Gachuba, I think Mr.
I'm looking through Gachuba now.
Gachuba.
Paragraph 11 is what I have. Paragraph 11 onwards, where she said, this is not concerning the election date. This was not concerning the election date. What is the question you are asking?
The question is, there was mention of a place called Ruika. Ruika, and the issue was that that was not during the election date. Yeah, I don't know. There's something like that you asked? Yeah. Maybe I just wanted...
Maybe I missed that name, Ruika, because it's not in the affidavit.
Yeah, she said...
I don't write everything.
Yeah.
In fact, Ruika, I'm seeing it now in paragraph 14.
Yes, my lord. The issue was what she had gone to do in Ruika and when that was. And it transpired that it was during the campaigns.
Okay, go ahead.
There's something like that?
Let's hear your question. I'll decide.
Yeah. Yeah. Cecily, kindly tell the court about Ruika and the events of Ruika and when that took place. Umeelewa Kizungu ama nimeongea mingi? Elezea mahakama, ulitaja maneno ya Ruika ukiulizwa maswali. Ni nini ilitendeka Ruika na ni wakati, ni muda gani?
Ni
Ongea kwa microphone.
kabla ya nini ya 27 ndio tuliitwa huko Ruika.
Kabla ya?
Kabla hatujaenda kuchaguana hasa by election ndio tuliitwa pale Ruika. Yeah.
Mliitwa na nani?
Na CS Ruku ndiye alituita huko.
Oh, ni wakati tuligiona maneno ya Ruku. So akawaita mkafanya nini?
Ilikuwa kampeni.
My Lord, I think with your kind guidance, my Lord,
Ilikuwa kampeni.
But my lord, then
if he insists on that, we are okay, but let us be allowed then time to cross-examine.
Yeah, I think I'd prefer it that way. You ask your question.
We are going to cross-examine because now he's bringing new issues. We are going to cross-examine.
Okay, thank you. She can be cross-examined on this, and you'll get a chance to re-examine.
Yes.
So let's open it up.
Yeah, my lord.
Let's open it up.
Yeah, my lord, what I'll do is that I'll take a different view. Let me just step down on that.
Yeah, that's fine. But if it's important, let her be cross-examined.
Very well. Yeah, I'll just, I can deal with it in a different way.
There's no harm. Okay.
Cecily, umeulizwa maneno ya kitambulisho chako ambacho kiko kotini. Na ukasema uliapply pale Huduma Center hapa Embu. Na ulichukulia wapi after kitambulisho imetengenezwa? Ulichukua, where did you collect? Ulichukua hiyo kitambulisho chako kutoka wapi?
Nilipigiwa simu
Ulipigiwa simu na nani?
huku nikujia Huduma.
Wapi? Ulichukua hapo Huduma. Asante. Na ukasema leo haujakuja na kitambulisho chako.
Nilisahau tu.
Ukikuja ama kabla ukuje, kuna respondent wowote alikujulisha unahitaji kukuja na kitambulisho?
Hakuna.
Hata IEBC?
Hakuna.
Hata wa Muthende? Finally, tarehe 27 Novemba 2025, ulipotoka kwenda kupiga kura, wewe uliamini ni mpiga kura wa Mbeere North?
Eh.
Yeah, my lord, that would be all in re-examination. I don't think any other counsel is asking. That's all for this witness.
Madam, ile kitambulisho uko nayo huko nyumbani ni gani?
Niko hapa.
Hii ambayo iko hapa.
Eh.